Ningependa tu kusema kwamba taarifa pia ziwe zina uhakika kwa sababu ya kuhifadhi watu wengine, yani kuwalinda tu watu wengine wasiwe kuweka taharuki ambazo zisizoeleweka, kwa sababu watu wengine wana mapresha, watu wengine wana manini. So mi pia sikujisikia vizuri, sikujisikia vizuri na hata siko comfortable. Kwa hivyo sijajua aliyekuwa katuma hizo taarifa alikuwa na lengo gani hasa, lakini ndio dunia.
Watu wakawa wanahisi pengine labda hawa mpaka baada ya watu kugundua kwamba sio kweli, wengine wakaanza kuhisi labda una tatizo na mtu yoyote kwa nyakati hizi ambaye alitumia habari hizo kuvujisha huku kuchafua huku kuharibia.
Marafiki hawawezi kuwa wote wala ndugu hawawezi kuwa wote, kwa hiyo mbaya wako huwezi kumjua. Kwa hiyo ndio tunavyoishi, balance of nature. Kuna vitu vingine lazima viwepo, hatuwezi kuvitoa, tunamwomba Mungu tu atuepushe navyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Pengine mpaka sasa hivi mtu ambaye alihusika kusambaza hizo taarifa za uongo kwamba umefariki, pengine mpaka sasa hivi mmeshamchukulia hatua yoyote ya kisheria?
No, hapana. Mi binafsi nimemsamehe, nimesamehe kila kitu, siwezi kubadilisha kitu chochote.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Yeah.